Okay, and for today tukaamua kwenda mpaka Zanzibar. Tuko na mchezaji bora na kwa this time tunaweza kusema kabisa kwamba katika top 5 ya wale mastaa ambao wamekuwa na thamani kubwa katika ligi yetu ya Tanzania, bila shaka huwezi kumwacha Feisal Salum Abdallah. Sasa kwa siku ya leo pia nitakuzungumzia historia kuhusu maisha yake alipotokea mpaka leo hii yupo katika klabu ya Azam wana lambalamba. Okay, kwanza kwa majina anaitwa Feisal Salum Abdallah maarufu kama Fei Toto na amezaliwa tarehe 11 Januari 1998 visiwani Zanzibar, na alianza maisha yake ya soka kwenye timu ya mtaani kwao ambayo ilikuwa inaitwa kwa jina la Aston Villa. E bwana, unaweza ukashangaa ni Aston Villa gani, lakini hiyo ilikuwa ni Aston Villa ambayo inapatikana visiwani Zanzibar, timu ya mtaani. Na unaambia baada ya kupambana katika hiyo timu ya Aston Villa akaamua kuingia na kupata nafasi katika timu ya seminari inayoitwa Chris, ambapo yeye kama yeye alipolelewa kisoka na maisha yake pia kwa ujumla, alipokuwa mdogo alikuwa akilelewa katika seminari hiyo inayoitwa Chris, na ilikuwa ni sehemu kubwa ambayo iliweza kukuza pia makuzi ya soka kwa Feisal Salum Abdallah. Na kwa vile ambavyo tulisha kupata pia taarifa na information tofauti tofauti kwa wazazi wa Feisal Salum Abdallah, inaelezwa kuwa wazazi wake hawakuwahi kupenda Feisali acheze mpira, na hii sio kwa Feisali, lakini pia wazazi wengi sana kiuhalisia tena wa Kitanzania wamekuwa wakipenda na wakiamini kabisa mtoto anaweza akapata mafanikio kwa kusoma tu, ila sio vingine. Basi hata kwa Feisali pia ilikuwa vivyo hivyo kwamba wazazi hawakupenda yeye acheze mpira, bali walikuwa wanatamani na walipenda sana asome zaidi na achane na masuala ya mpira. Na kiuhalisia ni kwamba ilipofikia nafasi hata ya kusajiliwa na JKU ya Zanzibar, bado wazazi wake walishtuka sana na kuona kijana wao ni mchezaji bora mpaka inafikia hatua kwamba yeye anasajiliwa katika timu kubwa kama JKU ya Zanzibar. Yani walishangaa sana na kuona kabisa na kupata ile imani, kwa sababu pindi unapomwona mtoto wako ama kijana wako anapambana katika ndoto fulani, lakini huoni zile hatua zinazoongezeka, basi bila shaka kwa mzazi huwa inamkata sana na anachukulia kwamba labda mtoto wake labda huenda akawa anapoteza muda, lakini walivyokuja kuona sasa, kumbe mpaka imefikia hatua JKU, timu ambayo pia ilikuwa na historia nzuri kwa visiwa vya Zanzibar, basi bila shaka ikawa nafasi pekee ya wazazi pia kuweza kuona kuna wakati na kuna nafasi ya kuweza kumpa mtoto sapoti yake, na unaambiwa hapo ndipo wazazi wake walianza kumpa sapoti kubwa katika safari yake ya soka. Feisali unaambiwa alisajiliwa JKU mwaka 2016 na aliweza kudumu mpaka 2018 ambapo alikuwa akicheza kama mshambuliaji namba 10, na kama unavyojua kwa sasa hivi pia uhalisia wa Feisali amekuwa akicheza kama namba 10, na unaambiwa wakati huo alikuwa kijana mdogo lakini hatari na machachari, asiye na huruma na goli wala kipa, kwa mashuti makali mithili ya radi. Nafikiri inajulikana na wanamjua, hakuna asiyemfahamu Feisal Salum Abdallah Fei Toto, yani kwa mashuti yake makali mithili ya radi, bila shaka inajulikana. Sasa kwa Julai 12, 2018 Feisali alitangazwa kusajiliwa Singida United, na bila shaka watu waliona kabisa ni nafasi pekee kabisa kwa kijana huyo kwenda katika timu kubwa kama Singida United, na akaonekana amesaini mkataba na kupewa jezi, lakini saa chache baada, unaambiwaje, mambo yakabadilika, alitangazwa kuwa amesajiliwa na klabu ya wananchi ambayo ni klabu ya Yanga. Jambo hilo lilizua mjadala mkubwa na mijadala mingi sana, ambapo mchongo huo ulichezwa na aliyekuwa mfadhili wa Singida United na shabiki wa Yanga ambaye alikuwa ni Mwigulu Nchemba, ambaye ndiye alimpeleka Yanga na kuahidi kumlipa mshahara na stahiki zake zote. Basi unaambiwa akiwa Yanga, Feisali alianza kupewa majukumu ya kiungo namba 6 kisha kiungo namba 8, na hapo unaambiwa Feisali aliaminiwa zaidi na aliyekuwa kocha wa Yanga Papa Mwinyi Zahera na kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Emmanuel Amunike, ambapo pia na yeye aliweza kumpa nafasi kijana Feisal Salum Abdallah Fei Toto, Zanzibar Finest, lakini pia the greatest of all time. Pia Feisal alicheza nafasi tofauti tofauti kama tatu na kuonesha kiwango bora kabisa bila kuchuja hata msimu mmoja.
Jambo ambalo lishawahi kuwashangaza makocha wengi sana kwa kiwango cha kijana Feisal Salum Abdallah, na unaambiwa kila siku alikuwa akiongezeka ubora na tofauti na vile mwanzo ambapo pia hata baadhi ya wachambuzi na wadau wa soka kumtaka sasa Feisal acheze hata nje ya nchi, hata Ulaya, kutokana na kiwango chake kuwa bora sana. Sasa anakiwasha mpaka wapinzani wake wanaomba po. Kwa msimu na misimu tofauti tofauti, Feisal amekuwa ni kinara pia wa nafasi kubwa kabisa ya kutengeneza mabao, lakini pia hata katika kuhakikisha kabisa kwamba yeye mwenyewe pia amekuwa na accomplished mission, yani kuwa na pasi ambazo ziko complete kwa asilimia kubwa. Bila shaka unaweza ukaichukulia ni sehemu simple sana ya kuweza kumuona Feisal, labda ilikuwa ni rahisi tu kuweza kuingia na kupata nafasi ya kupata mafanikio alionayo mpaka leo hii akiwa anachezea klabu ya Azam na mshahara wake ni milioni 16 kwa mwezi. E bwana, haijawahi kutokea, sio rahisi, lakini Feisal ameweza kuionyesha kwamba inawezekana kwa kijana yeyote mwenye ndoto na mwenye nia madhubuti kwa malengo yake binafsi. Hakuna kinachoshindikana, yote yanawezekana. Na ilikuwa ni sehemu kubwa kabisa kuweza kuelezea hali halisi ya maisha na hata kwa mifano tofauti tofauti ambayo pia Feisal alipotokea na kulelewa katika makuzi yake, jitihada, ubora, lakini pia na yeye mwenyewe pia kuhakikisha kabisa kwamba anafanikisha lengo lake na ndoto zake hatimaye zimeweza kufanikiwa ndani ya umri mdogo, lakini maisha yake unayaona kabisa kwamba yako superb kabisa. Yote kwa yote, hii ni Hatuboy Media, na kwa siku ya leo tulikuwa na Feisal Salum Abdallah Feitoto Zanzibar Finest, ila cha msingi tukutane kwenye comment and this is how we do.